Una maandalizi nyumba yako kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama unajiona huna, akayaza mimi nataka nikutembelee, wewe unampenda sana, kwamba bwana, unajua Mtume atakutembelea, yatakiwa akisema nakuja kutembelea, kama ingewezekana basi usipige simu nyumbani ukasema jamani, jiandaeni Mtume anakuja. Nyumba yako aikute na maandalizi ya tabia njema alizozifundisha, na hiyo ndio dini kama alivyosema Sheikh Qasim. Sasa imetupa hamu ya kumuona na kumjua Mtume. Na mimi nilimwambia Sheikh Abdallah jana, mmeingia kwenye uraibu wa kupenda penda kuandika shairi, japokuwa zinakungua nyingi, lakini napenda tu. Nikaandika kwenye Baharul Khafif, kwa kutumia Baharul Khafif ambayo ni muqayyad, yenyewe ni kafia yake ni muqayyad muassasatu. Nikasema vijineno hapa kwamba watasuru la ainu bimara alhabibi, kwamba jicho huwa la furahi kumuona mpenzi wake. Hiya ithru min samia anhu manaqib, hiyo ni baada ya kusikia kutoka kwake kuhusu yeye sifa mbalimbali. Ndio kwa manakibu ya Mtume, kila mtu ana hamu ya kumuona. Lakini Saidina Ali aliishi na Mtume, katika watu waliowahi kulelewa na Mtume, Saidina Ali aliishi na Mtume. Labda tuchukue fursa hii kuangalia Mtume alikuwa yukoje, hivi tu umbile tu la nje, pia kuna kitu unaweza ukapata. Saidina Ali ukisoma At-Tuhfatul Ahwadh na vitabu vingi tu vya hadithi, Tuhfatul Ahwadh ni Tuhfatul Ahwadh na vitabu vingi vya hadithi. Kuna hadithi ambayo ni hasan gharib. Tukisema hivyo watu wenyewe hadithi wanaelewa. Yeye anasema Mtume lam yakun, kuhusiana labda na kimo, ukitaka Mtume alikuwa mrefu au mfupi, basi lam yakun bitawili mumaghit wala bilqasiri almutaraddid, hakuwa ni ule mrefu, ule urefu ambao unaochosha kuangalia urefu ambao umevuka kwamba kila mtu ha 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 ha. Hakuwa hivyo Mtume. Haina maana mtu mrefu wa namna hiyo ni tatizo. Ni Mtume tu hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam, na kwamba lam yakum bitawili almumaghit wala bilqasiri almutaraddid, wala hakuwa mfupi yule ambaye nyama zake zaingiliana. Hiyo kuingiliana mutaraddidi, za juu zaenda chini na za chini zaenda juu, za kutana katikati. Lakini ukiwa hivyo sio tatizo, sio tatizo, ila Mtume tu hakuwa hivyo. Ukitaka kumjua Mtume hakuwa hivyo. Hiki ni kimo cha Mtume. Saidina Ali anasema kana sallallahu alaihi wasallam rab'atan min alqaum, alikuwa umbile la kati kwa kati, si mrefu si mfupi. Lakini katika hadithi iliyopokelewa na Al-Baihaqi na Ibn Abi Haithama pia akaelezea ni kwamba lam yakum bitawili albaini wala bilqasiri almutaraddidi, lakini asema hakuwa ule mrefu wenye kutisha wala ule ufupi wa namna hiyo tulioeleza, lakini kwenye urefu, kuelekea kwenye urefu ilikuwa karibu zaidi kuliko kuelekea kwenye ufupi.
Hapo sasa umempata kimo chake kikoje Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nywele zake Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun bilja'di alqatat wala bilbasfi, kana sha'ruhu ja'dan rajila. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake sio za kusokotana sana. Hii nayo pia ni taarifa muhimu kujua, ili umjue mtume wako alikuwa anafananaje. Sio ja'dul qatat, yani ile shadidul juuda, kusokotana sana, hapana. Lakini pia hazikuwa ni zenye kujiachia sana. Kwa hiyo nywele zake zilikuwa kana ja'dan rajila, zilikuwa zimesokotana na zimeachiana kati kwa kati. Kwa hiyo pia alikuwa na umbile la kati kwa kati kwa nywele zake sallallahu alaihi wasallam. Lakini nywele zake zilikuwa zinafika mpaka kwenye shahmatul udhunai, kwenye sikio huku. Hii sehemu ya sikio inaitwaje kitaalamu? Kiswahili kizuri. Maana mimi nitaita sehemu laini kuliko zote ya sikio, lakini na jina lake inaitwaje bwana? Njewe. Lakini Mtume umbile lake lile lenyewe lam yakun bil mutahhamin wa lam yakun bimukalthamin, hakuwa mnene yule mnene sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala uso wake haukuwa wenye kujaa nyama wenye kujikunja kunja, hakuwa hivyo. Sasa twasema hivi ile wale wanaomuota Mtume usiku ujue ndo huyo. Saleni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuhusiana na uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana fil wajhi tadwirun abyadun mushrabun ad'ajul ainain na ahdabul ashfar. Hii ni uso. Uso wa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi ulikuwa duara. Hata yule bwana ambaye ni tabi'in alipomfuata sahaba aliyewahi kumuona Mtume, aliwahi kumuuliza kwamba ulikuwaje uso wa Mtume Muhammad? Akana wajhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama kasaifi, je, uso wa Mtume ulikuwa kama upanga? Akitafuta aswaqala, akitafuta ile smoothness, kwamba ulikuwa nyororo kama vile unyororo wa upanga. Yule akamwambia la balil qamar wa kana mustadira, ilikuwa kama mwezi ule ung'avu wake na ulikuwa duara. Haina maana kwamba Mtume alikuwa na uso unaotisha. Lakini mbali na hayo, sallallahu alaihi wasallam kiambiwa kasema Mtume, upige picha namna hiyo. Alikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ad'ajul ainain, macho yake kama yanawanja ndani, meusi kwa ndani, meusi zaidi, ni ad'ajul ainain, ni wasi'ul kana wasi'al ainain akahalahuma ahdab al ashfar qad muniha zujaja hajiba. Hii Barzanji sasa, mlango wa 17, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa mpana wa macho, lakini kama vile anawanja, ametiwa wanja ale macho, lakini ahdabul ashfar is long eyelashes, Kope zake Mtume zilikuwa ni ndefu, kope zake ndefu, lakini kadimuniha zajaja hajiba, nyusi zake zimepewa nywele chache lakini zina urefu, zile nyusi za Mtume Muhammad. Lakini Mtume ukimtazama upande wa mifupa yake, salawatu rabbi salamu alayhi, haswa hii mifupa ya maungio haya ya mabega, anaambiwa kwamba kana mifupa yake ilikuwa ni jalila, mifupa ile jalilul mushash. Unajua kwenye mfupa kuna sehemu ya mfupa hii maungio yana majina yake. Watu wanaokula makongoro wanaojua vizuri, makongoro si yanajulikana, ile miguu ya ng'ombe au ya nini, kuna sehemu kuna kichwa kile, sehemu ya kichwa kidogo ile ndio inaitwa almushash. Alafu kuna sehemu inayofuatia kidogo baada ya kichwa inaitwa alkurdus. Sehemu ya tatu inaitwa aljadhlu. Sehemu ya nne inaitwa tena alkurdus. Alafu nakuja kwenye albushash. Imeeleweka? Yaani ni ile mifupa ambayo inakutana ikaungana huwa ina vichwa. Kile kichwa kimoja inaitwa almushash. Sasa cha Mtume Muhammad kwenye mifupa yake ilikuwa kikubwa mno, almushash, jalilul mushash wal qatad, kwamba mifupa yake ile ya maungio ilikuwa mikubwa minene, lakini pia na ile kurdusi pia ilikuwa ni minene. Na sehemu alkatad, sehemu iliyokuwepo kati ya mabega mawili kwa Mtume ilikuwa pia ni pana, sehemu ya nyuma hii inayotenganisha mabega mawili, ukifanya hivyo utaipata vizuri. Sasa kwa Mtume ilikuwa ni pana. Sasa nadhani tumemfahamu bwana mkubwa, ama sio? Lakini baina katifaihi khatamun nubuwa kad ammahu nurun wa alahu barzanji, kati ya mabega yake kulikuwa na umuhuri wa Mtume, muhuri ambao Mungu mwenyewe anaujua ukoje wa utume. Watu waliosoma Taurati, Injili ya kweli sahihi na Taurati sahihi walikuwa wanajua, wakimuona tu wanajua kwamba yule ni mtume. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mikono yake hii ilikuwa ni shathnul kaffaini wal qadamaini, ile mikono yake ni mizito, lakini ndani ya kiganja chake aliyeishi na Mtume Anas bin Malik anasema, ma masastu dibajan wala hariran aliyana min kafi rasulillah, sijawahi kugusa hariri ambayo ni laini kuliko kiganja cha Mtume Muhammad, lakini mikono yake mizito. Sasa huu mkono ni mzito, alafu mifupa maungio mikubwa, huyo ukipigana naye mieleka inakuwaje? Ndio maana kila aliyewahi kujaribu kafiri kupigana mieleka na Mtume alishindwa. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Alikuwa na nguvu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mkakamavu, kwa sababu kazi yake yenyewe inahitaji akili, lakini na umadhubuti wa mwili. Lakini ukizungumzia salawatu rabbi wasalamu alayhi, hata jasho lake, jasho la Mtume lilikuwa jeupe kalului, kama vile lulu, lakini lile jasho lina harufu nzuri kuliko harufu ya miski. Wa arfuhu atyab min nafahati almiskiya, lile jasho lake ni lina harufu nzuri kuliko zile harufu ya miski. Na wanasema kwamba anayepeana naye mkono Mtume Ilikuwa zaidi ya mwezi inasikika ile harufu na hajapaka, yeye ananukia tu, ndivyo Mungu alivyomuumba. Mwisho tutasema kwa nini tunazungumza umbile la Mtume. Mwisho Barzanji akatuendelezea kwamba sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mufallaja al-asnan, meno yake haya, kati ya meno yake kuna mwanya, ni mufallaja al-asnan, lakini wasi'ul fam, hasanahu wasi'ul jabin, dha jabahatin hilaliya, kwamba alikuwa na mdomo sio mkubwa lakini mpana, afu ule mdomo umetiwa uzuri na jabini, hii paji la uso ambalo paji lenyewe lilikuwa linang'aa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa uso wa Mtume ni dawa. Mtu akimtazama Mtume kama ana matatizo anapata nafuu. Yeye mwenyewe ni dawa. Alikuwa na umbile la ajabu kabisa, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lakini alikuwa sahalul khaddain, vitukuta hivi kama vimeingia ndani kidogo. Sahalul khaddain yura fi anfihi ba'dhu ahdadibil, kwenye pua yake kunaonekana baadhi ya sehemu zilizoinuka kidogo. Hasan al-arnin, hii sehemu hii ya mfupa kati ya nyusi mbili ilikuwa nzuri inapendeza sana kwa Mtume Muhammad, na pua yake ilikuwa imechongoka kidogo.